Leo nina Agape Gospel, wakali wa hizi mambo, wanaimba, wakiimba hamna kusinzia, hakuna kulala, full kucheza. Haya, karibu ndugu yangu.
Asante sana. Asante.
Niambie wewe kwenye bendi yetu ya Agape unaitwa nani? Unajishughulisha na nini pale ndani ya bendi? Wewe ni nani? Hebu niambie kwanza.
Asante. Kwa majina naitwa John Peter au JP. Watu wamezoea kuniita hivyo.
Naona tu hata tukikuita JP na kuwa poa zaidi.
Okay. Ni kiongozi au mwenyekiti, lakini pia ni mbeba maono wa Agape Gospel Band.
Kiongozi alafu mbeba maono wa Agape. Haya, ilikuwaje kuwaje mpaka Agape ikawa?
Naweza kusema Agape ni maono ambayo yametoka kwa Mungu. Sio mawazo ya mwanadamu kwamba nililala nikaamka nikafikiria kitu, lakini ni maono ambayo Mungu amenipa kwa habari ya kundi la Agape Gospel Band. Na maono haya kama unavyofahamu na yalivyokaa, mimi ninachoamini siku zote ni kwamba kitu cha Mungu huwa Mungu mwenyewe akikiweka ndani ya mtu anajua namna ya kukiendesha, na lipo kusudi maalum ya kumpa mtu maono, au Mungu anaweka ndani ya mtu maono ili aweze kusogeza kazi yake mbele. Maono ya Agape Gospel Band yanapatikana zaidi sana kwenye kitabu cha Marko 16. Neno la Mungu linasema Yesu alipokuwa anakaa na mitume akawapa mission. Akamwambia enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa wana wa Mungu. Hiyo ni mission kubwa sana ambayo Mungu alinipa kwa habari ya Agape. Ukiangalia vizuri maono ya Agape sio kwamba ni bendi ya taifa fulani. Ni bendi ambayo iko international. Kwa maana kwenye Agape unaweza kukuta watu wenye wa mataifa mbalimbali. Na style yetu ya muziki kidogo inagusa kote kote. Kwa hiyo tunaweza tukagusa kwa mataifa mbalimbali kwa sababu ndio maono haswa, ili tuweze kuwapata watu wa mataifa mbalimbali kwa kuwaleta kwa Kristo.
Uliwakusanya vijana ukawaita, ukaambia mwenzenu maono yangu ndo haya. Ehe, nataka tufanye hivi, tufanye hivi. Unajua kuongoza watu ni kazi, eh? Kuongoza vijana ni kazi. Maana pale sijaona wazee. Ndio mna sheria gani mlojiwekea?
Kwa sisi Agape tu, mfumo wetu wa utendaji kazi katika kumtumikia Mungu ni tofauti kidogo. Ukiangalia kwanza, ndio maana tumeitwa bendi Agape Gospel Band. Bendi ni tofauti na team. Au unasikia eti praise team ni tofauti.
Yeah.
Kwenye praise team hawana limit ya idadi, lakini sisi tuna limit ya idadi.
Mna limit.
Hicho ni kitu cha kwanza.
Okay.
Na kukiwa kuna limit ya idadi, ina maana lazima watu ambao uko nao kwa uchache huo watu wawe serious. Kwa sababu mtu akiwa ana miss hiyo nafasi yake, hakuna mtu ambaye anaweza kaikava. Kwa hiyo kwa limit hiyo inatusaidia pia watu kuwa serious. Na namshukuru Mungu kwa kweli, wana Agape wote wanajitahidi sana. Of course dharura zipo, zinaweza zikatokea, emergency huwezi ukaizuia, lakini wanajitahidi sababu wanajua maono yalivyo na wanajua namna ya kutembea pamoja na haya maono.
Kuna wako ambao walioana wako ndani ya bendi.
Naweza kusema mimi peke yangu kwanza kwa sasa ndo nina familia.
Wewe ndio umeoa.
Mimi ndo nimeoa, lakini wengine shoga yako kweli.
Wewe si umemuoa shoga yangu wewe. Si na wewe ndo mke. Shoga yangu kindaki ndaki. Sio kupapasa hivi. Tumetoka mbali sana, enzi hizo tuko wanene. Mpaka sasa hivi nimekuwa kimodo. Na wakati huo tunasomea mambo ya uchungaji. Na unajua kuna watu wanatizama watashtuka kidogo. Si tumesoma.
Kweli kabisa.
Bado tu hatujazishika madhabahu.
Mtashika tu.
Sawa sawa, kwa wewe ndio ambaye umeoa.
Wengine wanakuja tu kwa sababu si kiongozi ameshaoa, kwa hiyo wana inspire, tunawapeleka huko taratibu.
Njooni, yani nyinyi na Agape oaneni. MC yupo, hakuna shida. Nimefurahi sana kusikia hivyo kuhusu wana Agape. Mimi nawakubali sana. Mna mtu ambaye anawafundisha style, ndugu zangu mnacheza. Panda kwenye stage hamna masihara. Kazi kazi. Haya, kuna mtu ambaye anafundisha yale mambo ya kucheza.
Kwa mfumo wetu wa Agape wa utendaji kazi, kwa kweli wote unavyowaona pale wana vibe wote. Wote wanacheza, yani sio mtu mmoja. Kwetu Agape huwezi kusema ni mtu mmoja anafanya jambo. Kwa hiyo wote wanafanya, wote. Yani hata mimi mwenyewe nacheza, naongoza step, Unaimba, unapiga muziki.
JP unacheza? Ah, lini JP ukacheza wewe?
Kweli nacheza. Kwa hiyo yani kwetu
Ah. Mimi najua labda kama unachezea nyuzi za gitaa.
pia ni kucheza.
Hilo neno, lakini pale mbele kukuta kabisa kinganga nganga wewe JP. Okay. Mambo mengi yanakuwaga kwenye mabendi. Mtunzi ni mmoja au watunzi ni kwamba mtu akifeel kwamba anafeel kusema, yani kufundisha kitu kile ambacho amekisikia kwenye moyo kwamba jamani, mimi na korasi hii mnaionaje, au mimi na au kuna mwalimu maalum kwa ajili ya hichi kitu.
Okay. Yeah, kwenye kundi obvious walimu lazima wawepo, lakini watunzi kwa Agape watunzi ni timu nzima.
Yeah.
Namaanisha nini? Yaani kwetu tuna mfumo wa mtu huwezi ukaja na wimbo umekamilika, kwa sababu tunagundua kwamba watunzi ni wengi, ili kuweka space fulani kwa wengine pia waweze kufanya, na wimbo usiwe na identity ya mtu mmoja.
Ladha tofauti.
Unajua kuna ule mfanano ili kutengeneza ladha fulani hivi ya tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo unakuja unaweza ukawa Mungu amekufunulia wimbo, ukaja na kipande, tukachambua, wengine wakaongeza, wimbo unakamilika. Na ukiangalia nyimbo zote za Agape Gospel Band hazina mtunzi mmoja. Ya watunzi tofauti, yani kwenye timu wote tunachangia ili kuhakikisha kwamba nyimbo inakamilika. Na ndio maana unakuta hata ladha kidogo inafanana ya tofauti, kwa sababu sio idea ya mtu mmoja, ni watu tofauti tofauti yao.
Na pale tena sasa hivi hampokei tena watu.
Sasa hivi bado hatujaanza tena. Ikitokea kwamba tuna uhitaji huo, tutatangaza kwenye mitandao yetu ya kijamii kuwakaribisha watu, lakini kwa sasa hivi kwanza hatupokei watu.
Lakini leo yule mtunzi wa HALLO Mbinguni amekuja.
Ya, sasa wimbo wa HALLO Mbinguni umeimbwa na leaders watatu.
Leaders watatu.
Kwa hiyo wako watatu walioongoza kwenye huo wimbo. Sio kwamba wote watatu ndo watunzi.
No, wameimba.
Nimesema watunzi ni timu nzima, lakini ambao wameimba wamefanya kama wamekuwa kama ma leaders wa ule wimbo.
Yeah, wameimba. Kwanza wataje tu majina ili nao wajisikie.
Kuna Victor anajiita Victor Maestro, kuna Victor mwingine, ya wako ma Victor wawili, ya, lakini pia kuna Victor, kuna Daniel Baizil.
Victor, Victor Maestro, Victor tena.
Kwa hiyo wako watatu.
Hawa Victor wawili wote wote wameimba.
Ya, wote wawili, kwa hiyo na yule kaka mwingine Dani yule. Kwa hiyo wote tuko nao hapa.
Okay.
Wako watatu hawa.
Wako hapa.
Na ndio ma leaders, ma main leaders wa wimbo wa HALLO Mbinguni. Yeah. Yeah.
Au najua kutunga, uliniambia mnatunga karibia timu nzima. Lakini nani aliwaza hii HALLO Mbinguni? Yani alileta akasema kwamba jamani, nimewaza kufikiria kwamba hii chorus iimbwe hivi. Mwingine akatia neno lake, nataka iwe hivi, nataka iwe hivi. Yani nani alikuwa chanzo wa hii kitu?
Okay, yani hapo naweza nikashindwa kuidefine kidogo sababu ilikuja tukiwa mazoezini. Unajua kuna inspiration zinakuja mkiwa mnafanya. Mpiga gitaa anaweza akaweka rhythm fulani, unapata kaidia fulani hivyo na tukatengeneza. Kwa hiyo yani hawa leaders wote ndio walikuwa wamesimamia wimbo. Kwa hiyo kusema mmoja ndo alileta wazo ni vigumu sana.
Unajua wote mkiwa kitu kimoja mnaleta ladha ile ya kitu.
We're presenting Roc TV, transforming lives.
Roc TV, transforming lives.